Bwana, kuhusu swala la CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Bibie Barbra Gonzalez kujiuzulu, ye mwenyewe ameweka wazi namna hii. Ila kabla siendelea, nikukumbushe hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kwa habari za michezo na burudani, basi unaweza kukaa huko ili kuweza kuzipata zaidi. Talent TV Instagram, Facebook na YouTube. Sasa Barbra kuhusu kujiuzulu anasema kama kuandika barua ya kujiuzulu ningeshafanya ama ningefanya mwaka jana nikiwa mgeni katika soka, lakini kwa sasa nimezoea, siwezi kujiuzulu kisa kutetwa na watu wachache kwenye bodi. Hivyo mimi nitaendelea kufanya kazi yangu na wala sina mpango wa kujiuzulu. CEO wa Simba Bibie Barbra Gonzalez. Unajua kuna maneno ambayo yamekuja ni mengi sana kuhusiana na mwenendo wa timu ambavyo imefanya vibaya kuanzia hapa kwenye ligi, lakini pia kule kwenye CAF Champions League. Tunafahamu kwamba Simba waliweza kuanza vibaya msimu, lakini pia wakaweza kutolewa klabu bingwa, wakaenda hatua wakaenda kule kwenye shirikisho tuseme hivyo, na mwisho wa siku wakaja sasa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Sasa kuhusu Barbra Gonzalez anakuambia kama kuandika barua ya kujiuzulu ningefanya hivyo toka mwaka jana nikiwa mgeni katika soka, lakini kwa sasa nimeshazoea, siwezi kujiuzulu kisa kutetwa na watu wachache kwenye bodi. Hivyo mimi nitaendelea kufanya kazi yangu na wala sina mipango ama sina mpango wa kujiuzulu. Bibi Barbra Gonzalez. Sawa, na mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila bado kama hujafanya hivyo hujachelewa. Fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment basi tufahamu unatupata au tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha sana, either Uganda au upo Tanzania, uko Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, TZ, ama uko United States, Netherlands, wapi tuambie tu, itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.